Hatimaye wataalamu kutoka taasisi ya kitaifa ya Moody's inayojihusisha kuzifanyia tathmini nchi mbalimbali duniani ili kujua uwezo wao wa kukopesheka katika masoko ya fedha ya kitaifa wamewasili nchini Tanzania ajili ya kufanya tathmini katika nchi ya Tanzania. Akizungumza wakati akikaribisha timu ya wataalamu kutoka taasisi hiyo jijini Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema tathmini hiyo ni fursa kwa Watanzania kuweza kuyafikia masoko ya fedha ya kimataifa yanayowezesha nchi kupata rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa wananchi. Daktari Mwigulu Nchemba amesema kuwa tathmini huru iliyofanywa na taasisi hiyo itaiwezesha Tanzania kuaminiwa na taasisi za fedha za kitaifa, hivyo kuchochea uwekezaji ambao utawakuza na kuikuzia nchi ya Tanzania uchumi wa nchi wa pamoja na ajira kwa vijana, na kwamba ujio wa wataalamu hao unajibu kiu ya Daktari Samia Suluhu Hassan aliagiza nchi ifanyiwe tathmini ili kubaini uwezo wake wa kuyafikia masoko ya fedha kitaifa katika kuharakisha maendeleo ya wananchi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye wataalamu kutoka taasisi ya kitaifa ya Moody's inayojihusisha kuzifanyia tathmini nchi mbalimbali duniani ili kujua uwezo wao wa kukopesheka katika masoko ya fedha ya kitaifa wamewasili nchini Tanzania ajili ya kufanya tathmini katika nchi ya Tanzania. Na mzee Ndeonasia Toyo ambaye ni baba mzazi wa Neema Toyo au kwa jina jingine Masa, mwenye umri wa miaka 30, mfanyakazi wa Boa Benki tawi la Kahama Shinyanga, ambaye ameuawa na watu wasiojulikana kwa kumwagiwa petroli na kisha kumchoma moto na kumsababishia kifo. Amesema mtoto wake kabla ya kuuawa alikuwa na stress na kulazimika kutoka Kahama na kurudi kwa wazazi wake Kibaha ili kuongea nao, na aliwaambia machache kati mengi yaliyomsababishia stress hizo. Kwenye mahojiano yake na mtangazaji wa Mwananchi wa habari Bakari Chimbwa, Mzee Toyo ambaye ni mkazi wa Kamonde, kata ya kwa Matias, wilaya ya Kibaha, amemsimulia kilichotokea Masa siku ya tukio hilo, huku akisema atoeleza kwa kina alivyoambiwa na mtoto wake ili kuepusha kuingilia uchunguzi wa polisi na vyombo vingine vya usalama. Masa alikuwa na stress, alikuwa stressed, she was stressed. Kwa hiyo alirudi Kibaha ili kutueleza wazazi wake yaliyomsibu, na ametueleza machache. Angenieleza yote labda ningejua zaidi, lakini three quarters of information I have, but nataka jeshi la polisi lifanye kazi yake. Mzee Toyo amesema anaamini kifo cha mwanae akijachangiwa na wivu wa kimapenzi, bali vitu vilivyosababisha kifo cha mwanae, ngoja tumwachie, tuliachie jeshi la polisi. Masa hakuwa mtu wa ugomvi na kamwe sijawahi kusikia amegombana na mtu, na kuwa na boyfriend Kibaha. Alikuwa anajiandaa kuolewa mwaka huu, ana boyfriend wake mchumba alishamleta nyumbani. Mchumba Masa alikuja tangu tukio lililotokea, amekaa na sisi mpaka msiba umetokea. Wazazi wake wote, kuna watu kama 8 wa kutoka Mbeya wamekuja. Boyfriend wa Masa ni mtu wa Mbeya, alikuwa anafanya kazi Arusha, walikuwa waishi pamoja na Masa. Ni taarifa kutoka huko Kibaha. Mzee Ndeonasia Toyo ambaye ni baba mzazi wa Neema Toyo au kwa jina jingine Masa, mwenye umri wa miaka 30, mfanyakazi wa Boa Benki tawi la Kahama Shinyanga, ambaye ameuawa na watu wasiojulikana kwa kumwagiwa petroli na kisha kumchoma moto na kumsababisha kifo. Amesema mtoto wake kabla ya kuuawa alikuwa na stress na kulazimika kutoka Kahama na kurudi kwa wazazi wake Kibaha kuongea nao, na alishawaambia machache kati ya mengi yaliyomsababishia stress.